Asifiwe. Ni wakati mwingine tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipaji cha maisha ametujalia tena tukakutana siku takatifu, siku ya Sabato, siku ambayo ni ya furaha, siku ambayo ni ya kuweza kumwabudu Mungu. Nawaalika wote siku hii ya leo tuweze kujumuika pamoja ili tuweze kumwabudu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa majina yangu ni ndugu Jonah Waitage, mshiriki wa kanisa la GK Main Prison hapa Kericho, mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Ni vizuri kusema sana, especially vijana wetu mnapokuwa, mjue ya kwamba mwanaume anaoa mwanamke wa jinsi ya kike. So mwanaume anaoa mwanamke wa jinsia ya kike, na mwanamke unaolewa na mwanaume, si mwanamke mwenzako. Tahadhari kwa wana kijiji na wote walio kanisani. Ikiwa utafikiria ya kwamba umesoma zaidi, ya kwamba utasoma ufike Nairobi, ufike Ulaya, kisha utuletee mwanaume mwenzako kwamba unataka kuoa ama aolewe na wewe, ni heri mchana wa leo tukuombee, usione kesho. Tuje tulie mara moja tukuzike ukiwa Mkristo. Kina dada, ikiwa utafikiria umesoma sana na kwamba unataka kutuletea mwanamke mwenzako kwamba wataka kuoana na yeye, heri tukuombee unapoenda kula chakula cha leo cha mchana, ikusakame ufe mara moja tukuzike Kikristo, kuliko utuletee aibu na ukisha baadaye uteketee na upotee milele. Baada ya introduction hiyo, ningependa tuombe. Tunaomba. Baba wetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nena na uzungumze na kila mmoja wetu, ili Baba tutege sikio kwako, tupe masikio ya ndani na roho yule mwenye kutatiza ukamkimbilie, ukamtupilie mbali, na utawale ufalme wako uje Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Somo letu mchana wa leo ni matatizo yanapokuja tufanye nini? Magumu yanapokufikiria tunaweza kufanya nini? Magumu yanapokufikia tunaweza kufanya nini? Tumesomewa na katika kitabu cha Zaburi. Ndugu, hata anaweza kukupumzisha leo, nitasoma tu yote, usio na shaka. Kitabu ni cha Zaburi, aya yake ya 121, aya yake ya kwanza na ya pili. Neno la sema, nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Namwona Daudi mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimuita ni rafiki yake, a man after his own heart. Mtu ambaye Mungu alikuwa amemfanya kuwa ni mtu wa karibu katika maisha yake. Namwona Daudi ambaye alikuwa na furaha akisherekea, anauliza, natazama mlimani, msaada wangu uko wapi? Nitapata wapi msaada? Na anapoandika mambo haya, anayaandika akijua ya kwamba alikuwa anapitia changamoto fulani tutakayoambiwa na Biblia. Na anapopitia changamoto hii anauliza, msaada wangu utatoka wapi? Akaangalia milima ya Yerusalemu. Wakati huo anapoangalia milima za Yerusalemu, yeye mwenyewe anakimbia akiwa ni mtoro, kwa kilugha ya kimombo tunaita fugitive. Anakimbia huku na kule akifukuzwa na adui mmoja, naye ni Sauli. Akauliza, anapoangalia Yerusalemu hawezi kimbilia, anapoangalia milima za Wapalestina hawezi kimbilia pale. Akauliza, natazama mlimani, msaada wangu uko wapi? Akapata jibu, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Je, matatizo yanapokujia, changamoto zinapokukujia, kimbilio lako ni wapi? Kwa ajili ya watoto wetu nataka kuwaletea hadithi moja. Kuna mama moja ambaye alikuwa na changamoto ya maumbile. Kwa lugha zingine ambazo hatutaki kutumia siku hizi ni kwamba alikuwa kiwete, lakini tunasema alikuwa na changamoto ya kutembea. Mama huyo alikuwa na mtoto mdogo Siku moja anapokaa pale nyumbani, mtoto akaugua. Na mtoto alipokuugua, mtoto ilikuwa ni masaa ya mchana kama sasa hivi, akaugua, akawa katika hatari ya kupoteza maisha yake. Mama yule ambaye alikuwa ni yuko pale ana changamoto za kutembea, ni mlemavu, akawa anashika mtoto wake, akatoka nje, anachuchumaa pale, anachuchumaa pale, akijaribu kubeba mtoto wake amfikishe kwenye zahanati ama hospitali iliyokuwa pale karibu na kwao. Kisa kinasema ya kwamba mama huyu alipokuwa akilia, akiuliza, jameni, mnisaidie, mnisaidie, mtoto analia akiwa karibu kukata roho. Mama yule akakumbuka, niliwahi sikia mahubiri mahali fulani, niliwahi sikia kwamba msaada uko katika Bwana peke yake. Akaita akasema, "Ee Yesu, kama unanisikia nisaidie leo hii." Mama yule hakuwa mshiriki wa kanisa lolote, hakuwa amemwamini Yesu, lakini akasema ya kwamba kama vile Mungu anaweza kusikia watu, wacha nijaribu leo nione kama atanisikiliza. Mama yule akalia akasema, Yesu, kama unanisikia na uko niokoe. Ghafla baada ya mama yule kutamka neno Yesu, pakatokea na mwenda wazimu mmoja. Mama anachuchumaa akitembea, anachuchumaa akitembea na mtoto wake. Ghafla mwenda wazimu akaja kakupita karibu na yule mama. Kabla hajastuka ni nini kinaendelea, mwenda wazimu akanyaka mtoto mikononi mwa mama. Mama sasa kilio ikawa mbili, kilio cha mama kikawa mara mbili. Mara ya kwanza analia mtoto anaugua, anahitaji msaada wa kufika haraka hospitalini. Kilio cha pili cha mama huyu ikawa ni kwamba analia kwa uchungu, akilia, jameni nisaidie, okoeni mwendo, mtoto wangu nimenyang'anywa na mwenda wazimu. Mwenda wazimu hajasikiliza chochote, akakimbia na mtoto kwa bidii. Watu katika kijiji hawakuwa wamesikia kilio cha kwanza. Mara mingi unapolia unahitaji msaada wa matibabu, watu hawasikii. Hata katika kijiji ninachoongea saa hizi hivi, unapoitisha mchango wa harambee ya kusaidia mtoto aende hospitalini, watu wachache wanakuja. Itana mazishi kwamba mtoto amekufa, kijiji chote kitakuja na kuchangia na kila mtu ataongea vile huyo mtoto alikuwa mzuri. Naongea juu ya nini? Wakati mama anapiga nduru, mtoto ameugua, anahitaji msaada wa kwenda hospitalini, hapakutokea mtu. Lakini naye Mungu ni nani asiyeangalia mazingira ya mtu, maumbile ya mtu, dini ya mtu, ama hali ya historia ya mtu? Mwenda wazimu anakimbia na mtoto. Mama alipolia akaitana, jameni, muniokolee, mtoto amechukuliwa na mwenda wazimu. Watu kijijini wakatokea, wakaanza mbio kufukuza mwenda wazimu. Mama naye katika kuchuchumaa kwake anakuja akipiga nduru, mtoto ni mgonjwa, mtoto nimenyang'anywa na mwenda wazimu. Mwenda wazimu akakimbia, watu wanajaribu kumfuatilia, akakimbia mbio. Kwa bahati wanajaribu kuangalia, anafuata njia ya kwenda hospitalini. Pale pale akakimbia, akagonga bila kuangalia nani walio kwenye laini ya hospitali, akakimbia mbio, akagonga mlango, akaingia kwa daktari, akachukua mtoto akawekelea kwa meza ya daktari na akatoka mbio. Wakati watu wanaingia hospitalini wanashinda ameweka wapi mtoto, wanapishana na mwenda wazimu akikimbia akielekea pasipojulikana. Wakati mama na wana kijiji wanafika pale hospitalini, wakaambiwa ni vizuri sana mlimleta mtoto kwa bidii hivi, angelibakia dakika zingine 10 mtoto angeaga. Wakapata mtoto tayari ashahudumiwa na daktari na akaendelea. Naangalia mlimani, natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mama kwa kuita Yesu siku ya kwanza hivyo na mara ya kwanza akajipa maisha yake kwa Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ni msaada wa pekee. Daudi mtumishi wa Mungu akauliza, anatazama milimani, anatazama kule na kule, msaada wake utatoka wapi? Kuna watu wengi sasa hivi, nianze na watoto, watoto tuliowalea vizuri, watoto tuliowakuza katika imani ya Kikristo, Wengi sana wamepotoka. Wanapokuja kuwa vijana, wanakimbia mitaani, wanavuta madawa ya kulevya, wanajiunga na vikundi vibaya vya uhalifu, wanaingia katika usherati, ukahaba na mambo mengine ambayo yasiyopendeza katika maisha. Tunauliza, watoto wetu tuliharibiwa wapi? Ilhali watoto wetu hawajarudi. Tunalia, tunauliza msaada wetu, nani atakayeokoa watoto wetu? Unapokuja katika hali ya afya, hata watoto wetu, kuna wale tuliowazaa, wengine hata walikuwa kilo 4 wakizaliwa, kilo 3, kilo 2.5, tukawa tumefurahi, wamama wakaja wakashangilia, mtoto amezaliwa. Watoto wetu walipofika umri fulani, changamoto ikaingia, magonjwa yakaingia, watoto wakaduaa, akili zikaanza kukaa kama kwamba zimekuwa punguani. Tukauliza, msaada utatoka wapi? Kuna wengine wamekimbilia mpaka kwa waganga, kuna wengine wamekimbilia kama mpaka wale wanaojiita prayer warriors, lakini hakuna jambo limetendeka. Kuna wanafunzi ambao wako shuleni ambao ikifika wakati wa mtihani ni wazuri, ni wenye afya, ni wenye bidii, ni wenye akili nzuri. Ikifika wakati wa mtihani unapata watoto wetu wanaanza kuugua siku ya mtihani. Baada ya mtihani tu hivi kuisha, unapata watoto wetu wanarudi normal. Kuna wengine hata hivyo katika familia unapata ya kwamba unapopata fedha, mko hali nzuri mkitafuta fedha, unapopata fedha tu hivi magonjwa yanaingia, na pesa inapoisha magonjwa yanaisha. Unashangaa, kwani nitakuwa nikifanyia magonjwa? Msaada wangu utatoka wapi? Shida za kifamilia, wanaume wapopotea nyumbani, wanawake tunajikaza, tunaomba kila siku kanisani, tunamlilia Mungu. Mzee amepotea, ameenda kwa changudoa, ameenda kwa nyumba ndogo. Tunashangaa, watoto wanauliza mama, dadi yako wapi? Baba yako wapi? Unamwambia alienda safari, atarudi. Lakini unapoingia bedroom, mama unalia, unashangaa, mume wangu nani atakayemleta? Daudi anauliza, natazama milimani, natazama milimani, msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Naongea juu ya Daudi mtumishi wa Mungu. Si kwamba hakuanza pazuri, pia alianza vizuri. Unaposoma katika kitabu cha Samueli, soma pamoja na mimi Samueli wa kwanza 16 aya yake ya 11. Daudi ni mtoto aliyechaguliwa akiwa mtoto mdogo, ni mtu aliyetiwa mafuta na Mungu awe mfalme akiwa mtoto mdogo. 16:11 inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa hata atakapokuja huko. Ni kijana ambaye alikuwa amedharauliwa kwao, lakini Samueli nabii wa Mungu alipokuja akaanza kutia mafuta kuanzia kijana mkubwa hakutoka mafuta. Lakini Samueli akauliza, bado kuna mwingine? Babake hata alikuwa anaona ni kijana mdogo, akasema yuko mwenye anachunga kuondoka, kijana kadogo tu, almaarufu kwa Kikalenjin tungesema ming'etene kituga enuli, yani it's just useless. Lakini Mungu akamchagua akampaka mafuta. 16 aya yake ya 13, neno la Bwana linasema, Samueli wa kwanza 16:13, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda Rama. Nataka kuangalia Daudi anayeuliza sasa hivi, natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Kwa nini kijana ambaye alichaguliwa akiwa mfalme kuwa mfalme akiwa mdogo, sasa hivi anauliza msaada uko wapi? Ni kumaanisha kuna wakati mwingine tunaweza kuwa katika hali nzuri, umeoa mke mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye bidii pale nyumbani, siku moja anageuka anasema hii nyumba nitaacha ama niue mtu. Unashangaa shetani gani ameingia tena, na nilianza vizuri. Unauliza msaada wangu utatoka wapi? Tumeenda mwingine, umeajiriwa kazi nzuri, umepata biashara nzuri, unastukia ghafla na umechukua loan, umeanza biashara imeshika, kesho unashangaa biashara imeanguka, unafilisika na bali hujatimiza marejeo. Watu wanakudai, unashindwa nitaenda Mnyonge, nakwambia kuna msaada, kama vile Daudi alivyoanza vizuri. Angalia Daudi alipoanza, hata yeye mwenyewe akatumika na Mungu akiwa kijana mdogo akamuua Goliathi. Soma pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Unaposoma aya ya 45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Daudi ambaye alikuwa amependwa na Mungu, alikuwa na msaada wa pekee ambaye ni Mungu, alikuwa anafurahia maisha, maana hata Mungu alimtumia kumuua Goliathi. Akaja kwa jina la Bwana, Goliathi akaanguka akafa. Baada ya hiyo watu wakamsifu, wakamtukuza Daudi, akawa anajulikana, jina lake linajulikana kila mahali. Lakini ngoja kidogo, baada ya sifa hizo zote, baada ya kupakwa mafuta, baada hata ya Mungu kumtumia, changamoto ikaja. Hii inamaanisha ya kwamba hata uwe Mkristo mwenye bidii namna gani, mwenye umeteuliwa na Mungu, kuna kipindi unapitia changamoto, kuna kipindi unapitia maisha magumu, kuna kipindi hata malaria, ugonjwa mkubwa, hata saratani unakuja katika maisha yako, unajiuliza nitakimbilia wapi? Kuna wakati mwingine familia yako inapata changamoto, mnatengana, mnapigana, kisa na maana mnapigana kwa sababu ya mpaka ama mchanga pale nyumbani. Kuna wamama wamepigana hata na majirani kwa ajili ya kuku, kuku tu. Na hapa mjini kuna wale ambao hata shetani anawatumia tu. Umekaa vizuri, umedeki nyumba yako, yani umemop nyumba yako vizuri, umedeki, umepanguza, umeweka mati yako hapo vizuri nje. Jirani pale ameosha sufuria ya ugali, ule ukoko na uchafu wake anaumwaga kabisa karibu na nyumba yako, na umetoka kudeki. Unajiuliza ni nini mbaya, na anatoka hapa anasema si unipige, si unipige. Natazama mlimani, msaada wangu uko wapi? Daudi akasema, baada ya yeye kufaulu hivyo na kufurahi na watu kushangilia kwamba Sauli ameua wachache, Daudi ameua wengi. Daudi akawa amesifiwa, adui akaingia, jina lake Sauli. Lakini katina kwamba Mungu alikuwa na Daudi, kila mara Sauli anapojaribu kumuua, Mungu anamuokoa. Akawa anakimbia kutoka maeneo moja mpaka nyingine, huyu mtumishi wa Bwana Daudi, Mungu akawa anamuokoa kabisa. Naye Mungu anapomzidi kumuokoa, anazidi hata kumletea adui yake Sauli, mpaka siku moja ameingia kwenye pango. Sauli anakuja, anaangalia Daudi amekosekana na kumekuwa jioni, akasema acha nilale kwa hili pango, asubuhi tuendelee kutafuta Daudi. Daudi yuko ndani kabisa ya pango. Hata angelikuwa na nafasi angetaka kumuua, angemuua, lakini hakumuua. Daudi alikuwa amechaguliwa na Mungu na akasema ya kwamba si kazi yangu kulipiza kisasi. Daudi akawa anamtumikia Mungu. Daudi akawa ameokolewa katika enzi zake. Sauli akawa amemfukuza katika maeneo yote ya Yerusalemu na miji na mipaka ya Yerusalemu, akakimbilia Upalestina kwa Wafilisti mpaka kwa mfalme mmoja jina lake Akishi. Alipofika kwa mfalme Akishi, mfalme Akishi akampenda kwa sababu alisifiwa kwamba huyu ndiye aliyeua Goliathi. Daudi akaungana na mfalme Akishi. Kitabu ni cha First Samuel, Samueli wa kwanza sura yake ya 29, niko pale. Mfalme Akishi akamkaribisha, wakawa wanaenda vita na Daudi. Kila mara wakienda vita wanashinda, wakienda vita wanashinda. Kukatokea shida siku moja, askari wake Akishi wakaambia mfalme Akishi, tunajuaje huyu Daudi kama sajetamani kwenda kwao? Tukikaa na yeye twende vita alafu tuvamiwe na Israeli, anaweza tumia fursa hiyo kutugeukia na kutuua ili atengeneze urafiki na nani? Na Sauli. Huyu mtu anaweza kutugeuka, wacha arudi. Sikia kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 29 aya yake ya 9 mpaka 11. Neno la Bwana linasema, Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kwamba wewe u mwema machoni pangu.
Kama malaika wa Mungu. Ila hawa wakuu wa Wafilisti wamesema, huyu hatakwea pamoja nasi kwenda vitani. Kwa hiyo sasa rauka asubuhi na mapema, wewe na watumwa wako wa bwana wako waliokuwa pamoja nawe. Nanyi mtakapoamka asubuhi na mapema na kupata mwanga, nendeni zenu. Daudi akarauka na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi kurudia nchi ya Wafilisti. Nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli. Hii ilikuwa ni wakati wa vita vikuu. Tungesema ilikuwa ni labda Second World War ya Akishi, maana nyingine zote walikuwa wamefaulu. Hii sasa ilikuwa ni Second World War. Watu wakamkataa. Walikuwa wamepanda kutoka Filisti, wakapanda maeneo kuelekea Yezreeli kwenda kujipanga, kujiset kwa ajili ya vita. Watu wakaona Daudi anaweza kutugeuka, wakamkataa. Mfalme akaambia unaweza rudi kwako. Daudi akasema, haidhuru, kuna shida gani? Mimi nitarudi. Na ukumbuke Daudi hakuwa ameenda uhamishoni ama mafichoni peke yake, alikuwa ameenda na askari wake. Kwa hivyo Daudi na watu wake waliokuwa Waisraeli wakarejea katika kambi ya mahali walikuwa wanaishi. Na Daudi hakuwa ameenda huko peke yake na askari wake peke yake, alikuwa ameenda na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali, wake zake wawili, na walikuwa na watoto. So Daudi alikuwa anaishi kabisa Ufilistini, kule kwenye Ufilisti. So Daudi na watu wake, watu wanapoenda vitani wa Filisti, Daudi yeye anarudi. Na muangalia Daudi anasema, kwa Kikale anasema, hiyo kurait ka wewe. Ama koronge beluon nne kabisa. Mesise korurio mesise. Yaani jamaa anapanga bila atakuja kuchomewa mahindi choma akirudi nyumbani. Na mwana mwingine anasema, unajua tukifika nyumbani, kwanza nataka mursik tu baridi. Unajua aliamka mapema pale jeshini, hawakunywa hata breakfast, wakaanza kuteremka. Kila mmoja anapanga bila atakaribishwa nyumbani. Ninahofia kuna wanaume mkienda kutafuta, mkirudi unapata mke wako umefika. Na kuna wengine wakifika, pastor simama. Kuna wengine wakifika kama sasa pastor anakuja hivi, haya watoto babena amekuja, na anakuwa wa kwanza anamwambia karibu karibu baba watoto. Na kuna wengine anamwambia, ah, umefika weka bag hapo. Daudi kwa sababu ya vile alikuwa amependwa, watu wake waliokuwa wamependwa, kila mtu alikuwa na mtazamo mkubwa. Soma pamoja na mimi sasa Samueli wa kwanza sura ya 30 aya ya kwanza tutamalizia 6. Samueli wa kwanza sura ya 30 aya ya kwanza mpaka 6. Nitasoma kisha nitaelezea, alafu Mungu atujalie tumalizie pale. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu. Haya, kumbe walitembea, ilikuwa ni mwendo. Hapo kuna njaa, hapo kuna expectation kubwa. Siku ya tatu hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamechukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, na tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari wa 4, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya mwana na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi pata matatizo kweli? Uliza Daudi. Kama hujawahi pata matatizo, uliza Daudi. Daudi wameenda kupiga Yezreeli. Kumbe kule nyuma adui wengine wamekuja wakavizia, wakapiga Negebu na Ziklagi. Wazee wanakuja wakisema, hey, mi kwanza nikifika kwangu wera menya ichenga ati mazee usikuje kunitafuta. Mimi nataka tukae na familia tucheze na watoto hapo na mke wangu hapo, usinitafute bro, unitafute Monday. Leo ni Saturday, niko na familia. Sasa wakaenda hapo, kila mtu anapiga story. Wanapofika mahali pameinuka hivyo, wanaangalia Siklagi pale chini. Imagine kitu unachoona na ile nyumba yako iliyo umeacha mzuri, ulikuwa umechomwa moto. Nyinyi mnajua moto ama mnasikia? Najua shida ya watu wa Kericho hamjui moto vizuri. Mimi kwangu ni Bomet, lakini nimezaliwa na kulelewa maeneo ya Burnt Forest. You can imagine 92, na nilikuwa mtu mzima tu hivyo. 92 kulikuwa nini? 92 kulikuja kukawa vita ya kikabila inaitwa maarufu clashes. Hakukukalika, tulilala msituni, nyumba zilichomwa, ile beauty ilikuwa Burnt Forest ikaisha. Daudi na watu wake wanakuja wanakaribia Siklagi, kila mtu na high expectation. Mwingine anakumbuka vile atarukiwa na mke wake. Unajua siku hizi wacha watu wa town, yani ile hug mzuri ni ile mama baada ya kukuhug anainuaga mguu mmoja hivi. Wazee mnajua hiyo? Hamjui? Uliza wa mama. Na kama kuna kitu kizuri katika jamii, unajua sasa mimi nasema Kalenjin kwa sababu mimi ni mzaliwa huko. Kama kuna kitu kizuri kwa Wakale ni wakati umeenda vita, umerudi ukiwa sound na macho yote, mikono yote na mguu yote. Sijui mnafanyiaga miguu nini na mikono, sijui mnajua. Unapata wamama kwa Wakale wanaendaga na enda, unajua sotet. Kuna kitu inaitwa guad ama kibuyu cha maziwa ambaye imewekwa makaa na maziwa yakashikamana yakawa mala. Wanakimbia, ukaribishi mzee na chai, unakimbia na kuna kitu watasema, nitaisema hapo mbele. Wanakaribisha wazee. Imagine mtu unajua, kuna binti mmoja tulipokuja hapa akatusalimia akatuhug, katoto kadogo kako pale. Nikaona huyu mtoto amefundishwa vizuri. Imagine kuna mzee anakuja, anakumbuka ile msichana wake vile atamkimbilia dadi na amrukie ua vile atamshika, alafu amzungushe hivi mpaka mvua inaenda hivi. Hey, kila mtu na expectation. Wanaporudi unajua dalili. Ukifika kijiji usikii mbwa hata moja na unaona moshi, ujue pia hakuna mtu. Watu wanapohama hata mbwa zinahama. Matatizo ilikuwa imeingia. Biblia inaniambia wanaume walilia mpaka wakawa hawalii. Hebu sikia, ati wanaume walilia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. Kama kuna kitu kwa Mwafrika, sijui wazungu, najua Waafrika wote, kama kuna kitu kigumu kwa Waafrika ni mwanaume kulia. Shida ni vijana wa leo. Tu wa saa hii wenye wako karibu kuoa. Msichana anamwambia it is over. Unapata mwanaume mzima na ndevu zake. Ni nini bro? Aki Jane ameniambia it is over. Bure kabisa, ni mwanaume nyumba gani? Lakini mwanaume ni vigumu kulia. Unapata hata mazishi, watu wamejaa mazishi, mwanaume amesema haki, wewe mke anasema wanaume tujikaze, na nenda analia kidogo. Ni ngumu mwanaume kulia. Ni vile tulienda siku moja mazishi ya kikazi kule Narok chini mpaka mahali panaitwa Loita, karibu mpaka ya Wakenya na Watanzania. Watu walilia kawaida ya mazishi, wanalia sana wamama na watoto na kadhalika. Lakini kwa mara ya kwanza nilipata mwanaume ambaye alilia tangu jeneza liletwe nje. Najua kumbe Waafrika wanaelekaga huko ndani, alafu anatolewa. Amewekwa hapa, mzee alilia, tukamaliza mazishi, watu wakarudiana, wakaanza kusalimiana wakicheka, mzee bado analia. Saa 10 jioni tunataka kuondoka kurudi, bado mzee tulimwacha akilia. Wazee wenzake, na ni mzee mwenye mvi na kipara tena mkongwe Masai, amelia. Tulishindwa kumtuliza, watu wakashindwa kumtuliza. Na muona Daudi kwa jinsi kama hiyo amelia, matatizo yamezidi. Swali ni, matatizo yanapozidi Tukimbilie wapi? Daudi anauliza, natazama mlimani, msaada wangu uko wapi? Hii ndio kipindi Daudi analia, anauliza, niende wapi sasa? Nitakimbilia wapi? Mashida yamenisonga. Biblia inaniambia walilia mpaka wakawa hawalii. Ukitaka kujua hiyo neno umelia mpaka huwezi kulia, angalia watoto wadogo, mwenye kabisa amechapwa akachapika vizuri, lakini si wangu mimi. Wanachapa mtoto tunamalizana na hiyo shida, na simchapi na hasira. Naambia tu dadi, unajua umefanya hivi na kuchapa viboko 5, namchapa tunamalizana. Ninamwambia sasa ni nini tena kulia? Mimi nilikuwa nachapa shida, sasa ni kulia. Sasa hii ya kulia inachapwa uncontrollably mpaka utakaposema nimenyamaza. Unachapa ukasema nimenyamaza. Lakini wengine unapata mtaani pale, wale tunaita wamekupumbazwa, yani kwa Kikale kigireransi. Unapata mtoto analia, ametoka huko nje anacheza, mpaka anasahau alikuwa analia, unasikia alafu sasa alafu anaona kakitu hapo mdudu anachezea, alafu anakumbuka nilikuwa nalia. Wanaume wenye mvi, wanaume wapiganaji wa jeshi mpaka wanamuua Goliathi, ndio hao analia. Mwanaume akalia mpaka unapata mwanaume anafanya tu na ni mtu mzima. Hiyo ni kumaanisha matatizo yamezidi. Kuna vilio aina mbili. Kuna vilio aina ngapi? Mbili. Moja, unapolia machozi hutoka katikati ya macho hapa karibu na mapua, yanateremka, yanasalimia mapua. Mapua inasema, oh, mumeenda maandamano tu, wanasema solidarity. Mapua nayo inatoka zake, wanaamua ni solidarity, wana march. Na hazipitia hapa katikati ya mdomo, zinapita kando ya mdomo na zinapitia hapa, na za lazima ziende zisalimie mate. Na ukitest zina taste salt. Alafu wanaenda maandamano pia, mate inaenda maandamano, unapata zinatoka hapo kwa kidevu zinateremka kwa nguo. Unapata hata mama ni mzee amelia, unapata hapa hivi zimeloa. Hiyo inakuaga ya uchungu. Kuna kilio aina ya pili, nayo haitoki katikati, inatoka kando kando, huko kwa kando ya macho. Hata kama umeinama hivi bado inatoka hivi. Sijawahi jua kwa nini. Nilijaribu kufanya utafiti, machozi haya huwa hayatoki katikati, yanatoka kando. Na yakitoka kando yanaendaga, hayana maandamano, yanaenda yakipita kwa masikio hivi yakitoroka. Na sijui kwa nini hayapanguzwi, yanaishaga peke yake. Gani? Unaona, unasema haya pastor ni wewe, haya ya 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 ya, wewe hii sijaamini mimi. Alafu narudi nyuma kidogo na mwangalia, aya ni wewe. Inaitwa machozi ya furaha. Sijaiona mtu akipanguza machozi ya furaha. Lakini siongei juu ya hiyo, naongea na machozi ya uchungu ambaye Daudi na watu wake walipoangalia Ziklagi wakalia mpaka wakawa hawana msaada wowote. Sasa ukiisha, unajua sasa tunasema kwa lugha ya Kimombo, when emotions are over, reality comes in. Msisimuko ukiisha, hali halisia huingia. Sasa watu wamemaliza kulia, wamechoka, kazi tu ni kuhema. Wakashindwa. Kama hatungetoka Israeli, wake zetu hawangekuwa wamechukuliwa. Kama hatungeenda kupigana vita ya Israeli, wake zetu hawangechukuliwa na mali zetu. Shida ni nini? Tuliamua kumfuata huyu mjamaa anaitwa Daudi. So David must go. Lazima Daudi tumfanye nini? Wakaokota mawe. Daudi lazima tukuue. Biblia inaniambia katika mstari wa 5 kwamba Daudi akastuka sana kwa sababu watu walikuwa wamesema watampiga mawe. Ngojea kidogo. Katika matatizo tunayokumbana nayo, wakati mwingine ni hali ya uchumi, wakati mwingine ni ya magonjwa hata yasiyojulikana, hata wengine hayana tiba, hata wengine wanazunguka hospitali, unaambiwa hauna ugonjwa, na unaona mtu wa familia yako anazidi kudhoofika kiafya, unashangaa nitaenda wapi? Hiyo ndio wakati, mke nisikize, Wewe mama umeolewa katika nyumba ile. Hiyo ndio wakati ndugu zake wanakuja wanasema, ulimfanyia nini ndugu yetu? Tunataka kujua ulimfanyia nini ndugu yetu. Wewe mwenyewe unalia, nitapeleka wapi huyu jamaa apate tiba? Ndio watu wanakuja wanakuambia, utuambie ile uchawi ulitoka naye kwenu, ndio unataka kumaliza ndugu yetu uchukue mali eh? Hama. Una matatizo, watu wanakupangia hii. Ni kipindi ambacho wakati umeingia hali mbaya ya uchumi, uchumi umezoroteka pale kwenye ploti, umeingia unashangaa, Mungu nifanye nini? Unashangaa hata pesa za kulipa nyumba zinakaa ni shida. Hiyo ndio kipindi watu wanatima na kusema inaonekana huyu mtu anaendaga Saturday ako na mapepo. Mwenye ploti mfukuze ndio tukae na amani. Ndio mwenye ploti anafika hapa anakuambia, mama, hata pesa yako sitaki. We ndugu, pesa yako sitaki, hama kwa hii ploti. Na hauna pesa ingine ya kwenda kuanza maisha. Ulikuwa unavumilia vumilia hapo na alikuwa anakuvumilia, anakuambia toka. Kipindi ambacho umeingia matatizo, matatizo ingine yanaongezeka. Daudi anauliza, natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Kuna wakati mwingine tunapatwa na matatizo mpaka hata unapata mtu anatembea barabarani, yeye mwenyewe tu anaenda akirusha mkono. Juzi niliona mwanaume natembea hivi nikamfikia, nilifikiria alikuwa anapiga simu. Nikaja kumpita hivi, ninapita nasikia anasema hapana, hii haitawezekana. 200. Nilirudi nikageuka kwanza nimwangalie. Nikaona hata hajui nimemwangalia, nikajua mzee huyu ana matatizo zinazomkabili, hata akili yake haiko hapa. Ni mara mingi tumetembea hapa na magari na bodaboda, unaona mtu kama jana tumefika pahali na elda aliyekuwa anatubeba, tukipanda juu hivi kuelekea sehemu za kuelekea hiyo njia ya kwenda milimani kule, tunapanda hivi tunataka kubranch tuingie kwa elda, pikipiki ime slow down, watu wakapita. Sasa ile tunaanza kwenda hivi, mama msichana mdogo, tuko hapa tunapita, yeye ametoka pale akakimbia akapita mbele ya bodaboda. Nikamwangalia nikajua matatizo ni mengi sana tunayopitia. Msaada wetu utatoka wapi? Sikia mstari wa 6, Samueli wa kwanza, nimalize hapo. Samueli wa kwanza sura yake ya 30 aya yake ya 6. Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wamesema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti yake. Sikia hii, sikia hapa. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya. Wakati unafika mwisho, unasikia kwamba hakuna mahali pengine pa kwenda, unasikia nimefika mwisho. Ndugu yangu na dada yangu, sumu sio suluhisho, kamba si suluhisho, kujitoa uhai si suluhisho, mganga washirikina si suluhisho. Msaada wetu peke yake ni kujitia nguvu kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Msaada ni kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye msaada, tena msaada ulio karibu, tena msaada ambao hauhitaji mtu akuambie. Ni msaada wewe mwenyewe utamke neno moja, Mungu niokoe. Yeye yuko tayari kusikiza. Anasema sikio lake si nzito, mkono wake sio mfupi. Yeye anaweza kuokoa na anaweza kusikiliza kila mtu. Uwe kijijini, uwe mjini, uwe mtoto, uwe mtu mzima, kila mtu, Mungu muumba wetu ako tayari kutupatia msaada, maana yeye ndiye msaada pekee wakati wa shida. Daudi akauliza, natazama mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Jibu liko hapa, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Natoa wito, nataka watu watatu peke yake. Ukiwa wa kwanza sawa sawa, ukiwa wa pili sawa sawa. Ongea na nafsi yako peke yako ninapotoa wito huu. Ongea na roho yako, ingia komiti, uongee na moyo wako, ujihoji. Je, kuna watu ambao wanapitia changamoto za kifamilia, aidha ni la watoto Ama ni nyinyi wazazi, ama wewe mtoto unataka kusimama kwa ajili ya wazazi. Kuna changamoto tu ambaye hamuielewi. Vita vinatoka wapi? Kutoelewana inatoka wapi ndani ya familia? Nataka tuweze kumuita Mungu pamoja nawe. Simama na miguu yako kama ni wewe, lakini kama ni ya jirani yako, wacha jirani yako asimame, usisimame. Lakini kama ni yako, simama. Nataka kuongea na mtu mmoja, kuomba na mtu mmoja ambaye anasema kuna changamoto katika familia ambaye nimejaribu mbinu zote zimeshindikana. Nataka leo Mungu muumba mbingu na nchi aingilie kati saa 7 hii, asimame. Naita wito wa pili, mimi sikawi, naita wito wa pili. Kuna mtu anasumbuliwa na changamoto ya kiafya. Umejaribu mbinu zote, umejaribu madawa yote ya kienyeji, umejaribu mahospitali mbalimbali, imekuwa ikishindikana. Mungu anataka kuwa msaada wako leo hii. Simama, nataka kuomba pamoja nawe kwa ajili ya afya ambayo umegundua ya kwamba msaada wangu utatoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Simama kwa ajili ya afya yako ambayo unataka Mungu arejeshe. Ya tatu, wito wa tatu na wa mwisho. Kuna mtu amesumbuliwa kiuchumi. Kiuchumi ninapomaanisha nini? Ukifungua biashara inaanguka, ufungue biashara ingine inaanguka. Hakuna kitu kinasimama ya kifedha. Na kama umeajiriwa, unapata fedha, unakuwa mwaminifu, lakini hauoni inaenda wapi. Unashangaa kwa nini pesa siku hizi hazitoshi. Uko na changamoto ya kifedha. Kama uko miongoni mwa grupu hizo tatu, songa mbele. Nataka kuomba na wewe kwa muda tu mfupi sana, sitakawia hapo. Songa mbele. Mchungaji, karibu tukaribishe watu hapa. Mtumishi, karibu tukaribishe watu hapa. Hii sio kitu ngeni. Kama hauhitaji, please keti chini. Nataka kuomba walio na seriousness. Hii ni ombi la ajabu. Na wewe uko nyumbani pale, ni wito sasa kwa wanaosikia sauti hii wakiwa mbali, wakiwa kwa biashara zao ama nyumba zao. Hii ni wito kwa wale walio nyumbani ama walio pale kazini ama popote, bora unasikia sauti hii na unapitia changamoto ya kiuchumi, ya kifamilia ama ya kiafya, na unataka Mungu akuletee msaada papo hapo ulipo kazini ama nyumbani. Naomba popote ulipo utasimama kwa dakika moja, pia tuombe na wewe pale nyumbani. Alafu mwisho, kuna wale ambao wamegundua msaada ni kwa Yesu peke yake na hawajazaliwa upya kwa njia ya ubatizo, na tumefundishwa leo ubatizo, na ungetaka kumpatia maisha yako Yesu uzaliwe upya, kwa maana kitabu cha Marko 16 aya yake ya 15 na 16 inasema, twende katika maeneo yote tuhubiri habari njema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na hataki kuhukumiwa. Kama uko miongoni mwetu ama unasikia sauti hii na ungetaka kuwa miongoni mwatakaozaliwa upya kwa njia ya ubatizo, walioko hapa mtasonga hapa karibu na mchungaji. Songa hapa. Msonge hapa, wanataka kubatizwa. Na ubatizo tayari umeshatangazwa. Tutakuwa na ubatizo tarehe 6. Na walio nyumbani, ukisikia sauti hii na unataka kupatia maisha yako Yesu, ukazaliwe upya kwa njia ya ubatizo, baada ya ombi hili utamacha mpaka hapa kwenye hema, kwenye banda hapa ya chai, kuja andikisha jina lako, utazaliwa upya. Je, miongoni mwetu kuna wale ambao wangetaka kuzaliwa upya? Simama na miguu yako na kupatia muda. Simama na miguu yako. Ungetaka kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo, simama. Unaposikia sauti nyingine chini na kuambia kwamba haujatosha, usisimame. Kemea katika jina la Yesu na uweze kusimama. Njoo, Yesu anakuhitaji uweze kuzaliwa upya, na ni nafasi yako hii. Hakuna msaada kokote kwingineko isipokuwa kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Basi mnapozidi kukata uamuzi, ndugu mchungaji mwenzangu mwingine, kuja hapa, njoo tu hapa uangalie. Nitaanza na wewe, utaomba kwa ajili ya wale wanaopitia changamoto za kifedha na kile Mungu atakuongoza. Kwa ufupi tu, utaomba kwa ajili ya wale wanaopitia changamoto, nimesema ya kifedha ama kiuchumi.
Wale wanaopitia changamoto ya familia, kisha nitamaliza kwa wale wanaopitia changamoto ya kiafya.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishie mahala pa juu mbinguni. Ni masaa ya kipekee tumejileta kwako ewe Mungu wetu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambayo umeitumia. Hebu na mapenzi yako yakaweze kutendeka kwa maneno yote ambayo yamewaletea watu wako, kusudi waiweke ndani ya mioyo yao, na zaidi ya yote iweze kuwasaidia. Tazama ewe Mungu wetu shida tuliyo nayo hapa duniani. Wana wako wanalia kwa hali ya uchumi. Wanalia, wanalia ewe Yesu wakisema ya kwamba uje katikati, uingilie, uwasaidie. Hebu sikiza sauti zao. Hebu wasaidie kwa njia yoyote ile, na zaidi ya yote wakutegemee. Asante kwa sababu unatusikiza. Asante kwa sababu sikio lako si nzito, bali utakuwa tayari kusikia maombi yetu. Asante kwa sababu ewe Mungu wetu, macho yako yanatuangalia, na zaidi ya yote unajua maombi yetu, na kwa udhaifu wetu tumejileta mbeleni mwako tukisema ya kwamba hebu na Roho Mtakatifu akae kati yetu, na zaidi ya yote aweze kutuombea mbeleni mwako. Tazama wana wako ambao wako mbeleni mwako. Hebu utusaidie kwa yote. Sikiza maombi yetu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, tuko na shukrani ambayo haina kifani Mungu, sababu Mungu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu. Hapa tumekuja kukulilia Mungu kusema ya kwamba tuko na changamoto ya kifamilia. Hakuna familia chini ya jua ambao wanasema ya kwamba wako imara na hawana matatizo. Mungu utujalie, utupatie nafasi ili hizo matatizo na changamoto tukuone Yesu katika maisha yetu. Yesu, ukiwa katika familia zetu utageuza maji kuwa divai nzuri ya kupendeza. Pendo ambayo imetoweka utarejesha. Watoto ambao wameingia katika ulimwengu na anasa ya ulimwengu utarejesha. Vita na mambo mengi ya kiafya utarejesha afya zetu. Mungu uwe pamoja nasi, familia ambao wamekuja mbele, ambao wako na changamoto haina ya ambao unajua wewe mwenyewe, wewe utatatua matatizo yetu. Wanapofika nyumbani waone ya kwamba hakika tumekutana na Mungu wetu katika kanisa lako. Pamoja na wote ambao wanasikia sauti hii, tunaweka mkononi mwako wote, na asante kwa sababu umetusikia kupitia kwa mtumishi wako. Tunashukuru katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa sababu umejibu maombi ya watumishi wako kwa ajili ya uchumi wa watu wako, kwa ajili pia Baba ya familia za watu wako. Sisi ni nani ila kukutukuza Baba, maana umetenda kwa ajili ya afya zetu Bwana ambazo zimezoroteka, iwe kama ni kazi ya shetani Baba, asante kwa maana umeivunja leo katika jina la Yesu. Iwe ni kwa sababu ya uchaguzi wa vitu tunavyokula ama vile tunavyoishi tukapata magonjwa, Mungu utusamehe, ututakase na kisha utuponye. Asante kwa uponyaji huu ambao unaingia sasa. Asante kwa sababu watu wako wanaponya, iwe ni kichwa, mgongo, misuli ama popote pale. Asante kwa sababu wako watu wanapona. Wale walioko hapa, Mungu wetu, ni ushuhuda wa kipekee jioni wafikapo nyumbani kwamba Mungu uliwatembelea leo hii na uliwaponya. Wanaosikia nyumbani na kuliitia jina lako, asante pia Baba, maana unawaponya na kuwaamsha vitandani mwao. Pokea sifa, pokea utukufu, maana Baba umetamalaki. Jina lako litukuzwe kwa ajili pia waliokaa. Wengine wamekata uamuzi wa kukutukuza Baba kwa njia ya kubatizwa, lakini bado shetani anawazuilia. Walete Kristo wakabatizwe. Hata kule kijijini wengi wakazaliwa upya. Pokea sifa, pokea utukufu unapobariki kila mmoja aliyehudhuria na kila mmoja aliyesikia. Usifiwe milele na milele Baba, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Bas, asante sana.
Kwa mahubiri ya kipekee, mahubiri ya kipekee.